Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tuende katika kitabu kingine ambacho ni Sahihi Ibn Hibban. Sahihi Ibn Hibban ni moja katika vitabu ambavyo ni mu'tabara katika madhhabi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa cha Imam Ibn Hibban. Naam. Kenda katika juzuu yake ya 10 katika hii tabaa ambayo amehakiki Sheikh Shuaib Al-Arnaut katika hadithi nambari 4428 tunasoma haya yafuatayo: dhikri ithbatu rajmi liman zana wa huwa muhsin, katika mlango ambao kuthibitisha rajmu kwa mtu aliyezini akiwa ameoa au ameolewa. Kuna hadithi ndefu na sanadi iko hapo, lakini mimi nitasoma riwaya yenyewe. Asema an Zirri bin Hubaysh huyu an Ubay bin Ka'b, asema Ubay bin Ka'b qala kanat suratul Ahzab tuwazi suratul Baqara, ilikuwa ukubwa wa surati Al-Ahzab unafanana na urefu wa surati al-Baqara. Na nyinyi mnajua surati al-Baqara ni zaidi ya aya 200 na itakuwa kama 300 na sawa. Kwa hivyo asema suratul Baqara ambayo leo ina aya 73 au 74 ilikuwa kwa urefu inafanana na suratul Baqara, yani juzuu nzima ya suratul Baqara. Yani ikiwa imepungua suratul Ahzab, ina maana juzuu nzima ya Qur'an al-Karim imepungua kwa mujibu wa dhehebu la Ahli-Sunna wal Jamaa. Fakana fiha, na ilikuwa ndani yake hiyo suratul Ahzab aya inayosema ash-shaykhu wash-shaykhatu. Kumbe hii ayatu rajmi inasema ash-shaykhu, kizee cha kiume, wash-shaykhatu, na kizee cha kike, idha zanaya, wakizini, farjumuhum albatta, wapigwe mawe hapo hapo. Naam. Kwa hiyo tukiisoma hashia hapa ya riwaya hii tunaambiwa kinambari mbili hiyo, Asim bin Abi Nujud saduq lahu awham wa hadithuhu fi sahihain maqrun wa baqi sanad thiqatu ala shart sahih. Naam, tunaambiwa huyu Asim bin Abi Nujud saduq na yumo katika hiyo riwaya ukisoma hapo ana Asim bin Abi Nujud, na huyo Asim bin Abi Nujud ni yule ambaye kiraa chake kinachukuliwa Asim an Hafs wa an Asim. Kwa hivyo huyu ni katika watu waliotuletea kiraa ya Qur'ani al-Karim. Hawezi akawa ni mtu asiyekuwa sio mauthuq, ni mtu mauthuq, ni sahih, ni thiqa na ni saduq. Naam. Kwa Asim bin Abi Nujud an Zirr asema Suratul Baqara ilikuwa ni ndefu kama Suratul Ahzab ilikuwa ni ndefu kama Suratul Baqara. Wa hadithuhu sahihain fi sahih, na hadithi zake huyu bwana Asim bin Abi Nujud ziko katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, kuonesha kwamba riwaya za mtu huyu, sanadi ya mtu huyu ni sahihi. Maqrunun wa baqi sanadi thiqat ala sharti sahih, na waliobakia katika sanadi wote ni thiqati, ni watu ambao ni waaminifu. Kwa hivyo riwaya hii inayosema kwamba Suratul Ahzab ilikuwa na urefu wa Suratul Baqara, ndani yake mlikuwa na aya inayosema ash-shaykhu wa shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta. Hiyo aya haimo tena leo, na hizo aya nyingine ambazo ni zaidi ya 280 hazimo katika Suratul Ahzab, zimekwenda wapi? Kwa hivyo hii ni dalili kwamba Ahlusunna wal Jamaa wanaamini kwamba Qur'ani imepungua, na sijui kwa nini Mwenyezi Mungu asema ash-shaykhu wa shaykhatu, kwani vizee tu ndio wanavyozini bwana? Inaonekana wazi kwamba hii sio aya Qur'an al-Karim. Halafu inasema idha zanaya, watakapozini. Naona? Kwa nini isiwe inzanaya, wakizini? Naona? Watakapozini, kwa maana kwamba lazima ndio wazini? Hapana kitu kama hicho. Kwa nini wewe ni ash-shaykhu wa shaykhatu? Naona aya inasema azaniyatu wazania. Naona ndio maneno ambayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapokuja kutuambia kuna aya Mungu alisema ash-shaykhu wa shaykhatu, kwani lazima awe ni kizee ndio mwenye kuzini? Naona mzinifu ni mzinifu tu, awe kijana awe mzee awe ni nani. Naona? Lakini mtakuja kutuambia aya hii imekwenda wapi? Naona? Kwa hivyo mnaamini imani ya tahrif na hatuwazulii tukisema hivi. Naam. Ama katika sura nyingine, katika riwaya nyingine hapo hapo Ibn Hibban, riwaya ya 4429 asema tena an Zirr bin Hubaysh kwa sanadi ile ile ya Asim bin Abi Nujud, laqitu Ubay bin Ka'b, nilimuona Ubay bin Ka'b, nilikutana naye, faqultu lahu, nikamwambia inna ibn Mas'ud kana yahuqqu almu'awwidhatayn min almasahifi. Abdullah bin Mas'ud ambaye ni sahaba alikuwa akizitoa sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi, ndiyo almu'awwidhatayn, akizitoa kwenye msahafu wake, alikuwa hazitaki yeye, akiamini kwamba hizi si sehemu ya Qur'an al-Karim. Kwa hivyo msahafu Abdullah bin Mas'ud ulikuwa na sura 112. Kwa hivyo Sura mbili zile za mwisho, sura ya 113 na 114, yeye alikuwa hazitambui kwamba ni sura za Qur'an al-Karim. Kwa hivyo msahafu wa sahaba Abdullah bin Mas'udi ulikuwa una kasoro sura mbili kwa mujibu wa vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Naam. Wayaqulu innahuma laysat min alquran, na alikuwa akisema kwamba sura hizo mbili si sura za Qur'an al-Karim. Fala taj'alu fihi ma laysa minhu, msijalie ndani ya Qur'ani kitu ambacho si Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala Ubayya, akasema Ubayya, ila li rasulillahi, mtume aliambiwa, yule aliambiwa na nani? Sallallahu alaihi wasallam. Faqala lana, na akatwambia, fanahnu naqulu, na sisi tunasema hayo hayo aliyotuambia mtume, kam ta'udduna surati al-Ahzab min aya. Kisha akauliza, kwani mnazihesabu aya ngapi katika surati al-Ahzab? Qala qultu 73, nikamwambia ni aya 73. Qala Ubayya, Ubayya akasema, sikiliza vizuri, walladhi yuhlafu bihi, na hapo kwa yule ambaye jina lake linaapiwa, in kanat la ta'dilu surata al-Baqarati, ilikuwa sura hiyo kwa ukubwa inafanana na surati al-Baqara. Walakad qara'na fiha, na ndani ya sura hiyo, yani surati al-Ahzabi, tulisoma ayatu rajmi, tulisoma ayatu ya kupigwa mawe, ashaykhu washaykhatu farjumuhum albatta, vizee vya kiume na vizee vya kike vikizini basi wapigeni mawe, nakala minallahi wallahu azizun hakim. Hii ndiyo aya ambayo Umar amedai kwamba haimo, na Ubaya atuambia kwamba haimo, na Bibi Aisha asema ayatu ridhaa ilikuwa haimo. Kwa hivyo ni hatari kubwa. Twende katika kinambari hicho kinatuambia nini kuhusu riwaya hiyo. Riwaya ni sahihi kwa mujibu wa vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, hadithun sahih. Naam, na wewe unaona hapo inaandikwa isnaduhu kasabiqihi, isnadi yake ni sawa sawa na ile iliyopita ambayo ni sahihi. Wa akhrajahu min qawlihi kam ta'udduna an-Nasai fi ar-rajmi kama fi at-tuhfa. Zote hizi ziko katika sahihi al-isnad. Naam, zote ni hadithi sahihi na sanadi zake zimeelezwa katika hashia, nitazipigia mstari humo muzirejee, kuonesha kwamba naona surati al-Ahzab ilikuwa na ukubwa wa surati al-Baqara na aya zaidi ya 200 zimepotea. Kwa hivyo imani hii ndio imani sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba Qur'ani imepungua. Ndugu Waislamu, tukiendelea na kueleza imani za Ahlusunna wal Jamaa juu ya Qur'ani al-Karim, tutakuwa na ushuhuda mwingine hivi sasa ambao uko katika kitabu kinachoitwa Fadhail al-Quran wa Maalimihi wa Adabihi. Kitabu hiki ni kitabu maarufu sana ambacho kimeandikwa na alim wa Kisuni anaitwa Abu Abdullah al-Qasim bin Salam. Huyu amezaliwa katika karne za mwanzo za Uislamu, na ni vizuri kumjua na namna gani ameandika kitabu chake. Kitabu hiki ambacho kinasomeshwa katika jamia nyingi za Kiislamu kimechapwa Mamlakatul Arabia Al-Maghribia na Wizaratul Awqaf. Kwa kimechapwa Morocco na kiko chini ya Wizaratul Awqaf, na kimefanywa tahqiq na Ustadh Ahmad bin Abdul Wahid Al-Khayyati. Nitasoma juzuu ya pili ya kitabu hiki na ukurasa 146 kama sikosei. Wacha nikifungue niangalie ukurasa 146. Naam. Katika ukurasa huu wa 146 wa juzuu ya pili wa kitabu Fadhail al-Quran wa Maalimihi wa Adabihi, ubora Qur'ani na mafunzo yake na adabu zake, juzuu ya pili, asema katika riwaya ambayo ninaisoma hapa ya 699 inaeleza Abu Ubaid qal hadathana Ismail bin Ibrahim an Ayub an Nafi an Ibn Umar. Riwaya hii kutoka kwa Ibn Umar ambaye ni mtoto wa Sayyidina Umar kama inavyoeleweka. Qala la yaqulanna ahadukum, asiseme mmoja wenu, kad akhadhtu alqur'ana kullahu, nimewahi kuiona au kuichukua Qur'ani yote, nimeipata Qur'ani yote. Wama yudrihi ma kulluhu, inamtambulisha nini huyo mtu na kwamba Qur'ani yote, nini inachomtambulisha juu ya maana ya Qur'ani yote? Kadhahaba minhu Qur'anun kathir, kwani Qur'ani nyingi imepotea. Kwa hivyo kuna Qur'ani nyingi, aya za Qur'ani nyingi ambazo zimepotea kwa mujibu wa vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Walakin anasema Ibn Umar katika riwaya hiyo hiyo, lakini liyaqul, na aseme kad akhadhtu ma dhahara minhu, nimeipata Qur'ani ile iliyodhihiri tu, ile tulionayo tu sasa hivi iliyodhihiri basi. Na ukiangalia kitabu hiki kwenye hashia nambari 2 hiyo, wanasema kwamba hadithi hii imepokelewa katika vitabu vingi na ni hadithi sahihi, tutakuja kuthibitisha kwa mjibu wa vitabu vyao.
Naam, kwa hivyo hiyo ni riwaya ambayo inasema kwamba la yaqulanna ahadukum qad akhadhtu alqur'ana kullahu, asiseme mmoja wenu kwamba ameipata Qur'ani yote, kwani Qur'ani nyingi ilipotea. Naam, lakini na aseme ameipata ile ambayo imedhihiri. Basi hiyo ni hadithi nambari 699 iliyoko katika ukurasa 146 wa juzuu ya pili wa kitabu Fadhail al-Qur'an wa Maalimihi wa Adabihi cha huyu Imam Abi Ubaid al-Qasim bin Salam. Naam. Haya, tunaishia hapa, tutakwenda sasa katika ukurasa wake wa 98 tusome kuna habari gani hapo. Naam, na samahani, kabla ya hapo, ukija katika ukurasa 144 kuna viroja vingine katika riwaya nambari 696 inasema Abu Ubaid qala, alisema huyu Abu Ubaid, hadathana Ismail bin Ibrahim an Ayub an Ibn Sirin. Ibn Sirin alisema kwamba kataba Ubayya bin Ka'b fi mushafihi, aliandika Ubayya bin Ka'b katika msahafu wake. Kwa hivyo Ubayya bin Ka'b alikuwa na msahafu wake, tofauti na msahafu huu wanaosema ni msahafu wa Uthmani. Wanaposoma riwaya, baadhi ya watu wakaona kwamba Ali alikuwa na msahafu wake, taqumu alqiyama wala taq'ud, basi hapo hapo husimama kiyama, ikawa mbingu na ardhi zapasuka, naona mtu hana pa kujitia, hana pa kukimbilia, kwa sababu ametaja msahafu wa Ali. Kwa hivyo leo tumetaja msahafu wa Ubayya bin Ka'b na tumetaja msahafu wa Abdullah bin Mas'ud. Naam, na sasa tunataja msahafu wa Ubayya bin Ka'b, na kuna msahafu wa Aisha, na kuna msahafu wa Hafsa, kuna msahafu wa Umar pia. Ukisoma kitabu Al-Masahif cha Imamu Sijistani kuna misahafu kadhaa ya masahaba ambao walikuwa wakiandika Qur'ani na kwa mujibu wa ufahamu wao na kwa mujibu wa lahja zao. Lakini ukisema kwamba Ali alikuwa na msahafu, taqumul qiyama wala taq'ud, kiyama husimama hapo hapo, kikamsimamia Ali na kikamsimamia mashia wa Ali. Kwa hivyo riwaya ya 696 inasema hadathana Ismail ibn Ibrahim an Ayub an Ibn Sirin qala, alisema kataba Ubay ibn Ka'b fi mashafihi, aliandika Ubay bin Ka'b katika msahafu wake. Kwa hivyo Ubay bin Ka'b alikuwa na msahafu wake. Aliandika nini? Fatihatal kitab wal muawwidhatain. Naam. Kwa msahafu wa Ubay bin Ka'b ulikuwa na suratul Fatiha pamoja na sura nyingine wal muawwidhataini, kul a'udhu bil falaq na kul a'udhu bin nasi, na sura nyingine ambayo inasema Allahumma inna nasta'inuka, na sura nyingine inasema Allahumma iyyaka na'bud. Watarakahunna Ibn Mas'ud, lakini Ibn Mas'ud aliziacha sura hizo kwa sababu katika msahafu wa Abdullah ibn Mas'ud ilikuwa hakuna surat al-Fatiha wala hakuna kul a'udhu bil falaq wala kul a'udhu bin nas. Wakataba Uthman min huna fatihatul kitab wal muawwidhatain, na Uthman alipoandika Qur'ani yake yeye aliichukua surat al-Fatiha akaiandika na akachukua zile sura mbili ambazo aliziacha Ibn Mas'ud. Kwa hivyo kuna misahafu mitatu hapa ambayo ni tofauti: msahafu wa Ubayya bin Ka'b, msahafu wa Abdullah bin Mas'ud na msahafu wa Uthman bin Affan. Nitakuja kutuambia hii misahafu miwili naona iko wapi, kwa sababu mnasema msahafu uliopo ni wa Uthman bin Affan, wakati kikweli ni msahafu wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ule ule aliouacha Mtume. Uthman hana msahafu, Omar hana msahafu, Ali hana msahafu. Hapa uliopo ni msahafu ule ule ambao Mtume aliuacha sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akatwambia inni tarikum fikum thaqalain, nimekuachieni vizito viwili, kitabullah, kimoja ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kitabu cha Mwenyezi Mungu kiliachwa na mtukufu Mtume, na ndiye aliyetuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fi, hichi ni kitabu. Laiti ingekuwa kitabu hakipo, Allah singesema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akakiashiria kwamba kipo kitabu. Naam. Kwa hivyo kusema kwamba misahafu hii imehtilafiana na kwamba kuna baadhi ya sura hazimo katika msahafu ule, yote hii ni maana ya taarifu kwamba Qur'ani ina kasoro na kuna mabadiliko katika Qur'ani al-Karim. Kwa hivyo imani ya Ahlus-Sunna juu ya taarifu ndio hiyo, wanakubali kwamba kuna mabadiliko, kuna mageuzi na kuna baadhi ya sura hazijaonekana mpaka leo, hazijapatikana, na kulikuwa na misahafu tofauti ambayo imehtilafiana. Naam, ndugu Waislamu, tukisoma sasa kitabu hiki Fadhailul Qur'ani wa Maalimihi wa Adabihi cha Allama Abdussalam, kama tulivyoona hapo, Katika riwaya ya 700 tulisoma riwaya ya 699 inayosema kwamba Qur'ani nyingi ilipotea, aya nyingi zimepotea. Katika riwaya ya 700 inasema hadathana Ibn Abi Maryam an Ibn Luhay'a an Abi al-Aswad an Urwa bin Zubair an Aisha, riwaya kutoka kwa Bibi Aisha. Haya tuisikilize. Qalat, anasema Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, kanat suratul Ahzab, anarudia tena riwaya ile ile, ilikuwa suratul Ahzab tuqra'u fi zamani Rasulillahi, inasomwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa sallam, miatai aya 200, kwa ina aya 200. Falamma kataba Uthmanu almasahifa, alipoandika Uthmani msahafu misahafu, lam yaqdir minha illa ala ma hiya alana, hakuweza kuipata hiyo Suratul Ahzab isipokuwa idadi ya hizi aya zilizoko hivi sasa. Haionyeshi kwamba hizo aya zilikuwa ni mansukh, bali zimepotea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mara nyingine hata kusema neno kama haya mimi naona ni matatizo makubwa, lakini kwa sababu mawahabi wanatupeleka lazima tuongee mada hizi. Tutaongea kwa ajili ya kuelimisha wanaukumbi, tutaongea na vitabu vitasomwa kama vilivyoandikwa, kwa sababu mawahabi huwa wanadhani kwamba labda watu hawawezi kuvipata hivi vitabu wakajua siri ambazo zimejificha katika vitabu vyao. Na kuna watu huku na huku wakiwasikia watu kama hawa wanaongea huwa waona kama wana elimu nyingi na kwamba kila wanachokisema ni kweli. Kwa hivyo hizi riwaya zenu ambazo ni sahihi kwa mujibu wa vitabu vyenu vinatuambia kwamba Bibi Aisha anakiri kwamba Qur'ani mnataharifi, Qur'ani imepungua. Kwa hivyo ikiwa Suratul Ahzab ilikuwa na aya 200 na zilizomo ni aya 73, zilizomo ni aya 73, na maana aya takriban 90 na ngapi? 93 zimepotea. Aya 93 zimepotea. Hivi ndio vitabu vyetu vinavyosema, na hii ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, kwa sababu hizi aya hizi riwaya hazikuingizwa na Mashia katika vitabu vyenu. Hizi riwaya ni nyinyi wenyewe ambazo mmeziandika, mmewanasibishia masahaba kwamba wamesema, na nyingine mmemnasibishia Mtume kwamba kasema, na nyingi zenu na nyingi zao riwaya hizi mmezinasibisha kwamba katika zama za Mtume ilikuwa Qur'ani iko hivyo. Kwa hivyo hao waliosema hayo ni masahaba, na masahaba mnasema walimuona Mtume, na wao ndio waliotunukulia Qur'ani. Kama wao ndio waliotunukulia Qur'ani, waliotusimulia Qur'ani, wakarawi Qur'ani kutoka kwa Mtume. Kwa hivyo inabidi muyakubali haya mlioyaandika katika vitabu vyenu na ambayo mnasema ni sahihi. Na kama mtayakubali mambo haya ambayo nimeyasema, ina maana akida yenu ni akida tahrif. Mnaamini kwamba katika Qur'ani kuna ziada na mna kasoro, kwa sababu msahafu wa Ubay bin Ka'b ulikuwa na sura mbili zaidi, na msahafu wa Abdullah bin Mas'ud ulikuwa na kasoro sura mbili zaidi, naona, na msahafu wa Uthmani una sura 114 mnaosema ni msahafu wa Uthmani, ingawa sisi tunasema ni msahafu ule ule wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hii ni habari kubwa sana, inasikitisha sana, lakini inabidi mada hii tuiweke ili wale ambao walikuwa wakijihisi kwamba vitabu vyao vimesalimika na itikadi ya tahrifi na au kasoro ya Qur'an, kwamba Qur'an imepungua, walikuwa wanajidanganya tu, na imebidi sasa hivi tufanye macho makavu tuwaeleze vile vile ilivyo. Maanake muungwana naona akivukwa na nguo basi huchutama, lakini nyinyi hamtaki, mko uchi, lakini mnaendelea kuwatupia watu mawe barabarani wakati mnaishi katika nyumba za vigae. Nyumba zenu ni za vigae, lakini mna jeuri ya kukaa katika nyumba za vigae mkatupa mawe, kuwatupia mawe wapita njia. Kwa hivyo hivi ndivyo vitabu vyenu vinavyosema, kwamba vitabu vyenu vinasema kwamba Qur'ani imepungua sura moja tu ya Suratul Ahzab imepungua aya 93. Tunawasubiri inshallah muje mujibu kwa nini riwaya kama hizi zinapatikana katika vitabu vyenu, wakati nyinyi mnaamini Qur'ani imekamilika na kwamba Qur'ani haijapungua hata herufi moja. Hivyo ndivyo mnavyopiga magazeti huku nje, ngoma ni nyingi kwamba hamwamini tahrifu, lakini katika vitabu vyenu tunaona imani ya tahrifu tokea kwa masahaba. Makhalifa wenu wote wamekubali imani hii ya tahrifu kwamba Qur'an imepungua, na masahaba wakubwa kubwa, Omar amekubali hilo, Aisha amekubali hilo, Abdullah bin Mas'ud amekubali hayo, naona Ubay bin Ka'b amekubali hivyo, Ibn Umar amekubali hayo. Riwaya zimejaa mpaka nyingine mnasingizia kwamba mtukufu Mtume kamwamrisha mke wa watu ampe ziwa barobaro zima, kijana dume anyonye ziwa hilo, kutokana na hiyo aya iliyoteremka, ayatul radhaa, ambayo imeliwa na mbuzi. Mbuzi Anakuwa na kudra ya kuweza kuitafuna aya Mwenyezi Mungu ikapotea, aya mbili za Mwenyezi Mungu zikapotea, wakati Mwenyezi Mungu amesema la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, Qur'ani haiguswi na batili. Sasa mbuzi si batili tu, ataitafunaje Qur'ani? Kullu shay'in ma khala Allahu batilun, kila kitu kisichokuwa Allah ni batil. Vipi mbuzi alikuwa na uwezo kwenda kuitafuna ayatul rajmi na kutafuna ayatul radhaa? Na kama si ukafiri ni kitu gani hichi? Pamoja na haya Mwenyezi Mungu amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, lakini Mwenyezi Mungu waliyadhu billahi hakuweza kuhifadhi Qur'ani yake isiliwe na mbuzi ikapotea maisha. Manake leo ikichoma moto Qur'ani si tatizo, manake tunayo, haiwezi kupotea Qur'ani, ndio tunayo sasa. Lakini wakati wa mtume, baada ya tu mtume kufa, aingie mbuzi ya zile zile, na mnasema kwamba Qur'ani haikuandikwa katika zama za mtume peke yake. Kuamini kwamba Qur'ani haikuandikwa katika zama za mtume ikaja ikaandikwa katika zama za Abubakar na Umar ni ukafiri na itikadi ya tahrifu. Wakati mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waandishi wake, imethibiti katika vitabu vyenu na vitabu vya Kishia pia imethibiti kwamba mtume alikuwa na waandishi, akiwa akishuka aya akiwaambia iandikeni aya hii mbele ya aya hii, au iandikeni aya hii nyuma ya aya ile, au iandikeni aya hii kwenye sura fulani. Na yeye mtume ndiye aliyezipa majina sura hizi. Lakini mkataka kuwapa watu daraja, mkataka kuwapa watu medali ambazo hawastahiki, kwamba wao ndio waliokusanya Qur'ani, wao ndio walioandika Qur'ani. Yaani mtume kashushiwa Qur'ani, kashushiwa kitabu, lakini hakujali kukikusanya, akakiacha hivyo hivyo, akafunga macho, akafa, akakiacha hivyo hivyo. Wakati Mwenyezi Mungu anasema la tuharriku bihi lisanaka lita'jala bihi, anamwambia mtume usiwe na haraka, inna alaina jam'ahu, tutaikusanya hii Qur'ani, sisi tutaikusanya. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe katoa ahadi kwamba yeye ndiye atakayekusanya Qur'ani, halafu tuje tusikie kaikusanya Uthmani au Omar au mtu mwingine. La, asiikusanye Qur'ani hiyo katika uhai wa mtume wake, chini ya uangalizi wake, haiwezekani. Naam, nikutakieni kila kheri. Walakum minni jazili shukr, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.